32 inasemaje? Na ikiwezekana mwinjilisti Maulidi tukihubiri na wewe huwa napenda sana. Haleluya. Kwenye kitabu cha Yohana 8:32 Yesu anakutana na wale Wayahudi waliomwamini. Lakini Bwana Yesu anawaambia wale Wayahudi, tena mkifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wanadamu wengi wanaishi katika ulimwengu tunayoishi, lakini hawafahamu habari ya kweli. Lakini leo tunazungumza habari ya wewe uliyefika jioni ya leo katika ibada hii, ya kwamba neno la Mungu linasema ukifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini ukweli inakuweka huru? Ni Bwana Yesu aliyeshuka kutoka mbinguni anazungumza na Wayahudi wale waliomwamini. Kwa hiyo katika kundi hili la Wayahudi ni kumaanisha kuna Wayahudi ambayo hawamwamini. Lakini mpaka leo katika dunia tunayoishi wapo watu wasioamini. Wanasema Mungu yupo lakini hawana uhakika. Leo ukijaribu kuangalia kule barabarani, watu wanapambana na ulimwengu, wanapambana na biashara, hawana nafasi ya kuja kumwabudu Mungu. Hawa hawafahamu ukweli. Wanafikiri ya kwamba kazi ya mikono yao ndio inawasaidia, bidii yao ndio inawasaidia, pasipo kujua hata hiyo bidii walio nayo ni Mungu amewasaidia. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea na kitabu cha Warumi 6 mstari wa 23. Sijui kama mwinjilisti ameshafikia. Kitabu ni cha Warumi 6 mstari wa 20. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, tulipokuwa tunakaa kwenye baraza ya wenye mizaha, tulikuwa mbali na haki. Hatukumfahamu Kristo vizuri. Lakini neno lake linatuambia jioni ya leo ya kwamba sasa sisi ambaye tumejua haki tunamfahamu Kristo. Haleluya. Anasema ni faida gani tuliopata tukiwa kwenye ulimwengu huu? Ni faida gani tuliopata tulipokuwa katika dunia tunayoishi? Hakuna faida tuliyopata. Nje ya Yesu Kristo ni hasara. Watu wameumizwa na ulimwengu tunayoishi. Unakuta watu wamelala barabarani, ni walevi. Watu wamepunguza miaka yao. Vijana wadogo wamekuwa wazee. Kwa nini wako mbali na haki? Nataka nikwambie mpendwa uliyefika katika ibada ya jioni ya leo, hakuna faida katika nje ya Yesu Kristo, hakuna faida. Hamna faida. Ni hasara tupu. Tulipokuwa kwenye masengenyo ni hasara tupu. Mungu amekuja kutufundisha kukaa vizuri na Mungu. Usiku huu watu wataondoka, wataenda. Kwa nini? Wameng'ang'ania dunia kuliko kumtafuta Mungu. Haleluya. Mstari wa 20. Kwa maana mwisho wa mambo yote ni mauti. Unajua shetani hana kazi nyingine, ni kumharibu mwanadamu, ni kumtenga mwanadamu mbali na Mungu. Ndio kazi ya Ibilisi. Na kazi yake sana sana, akishamharibu mwanadamu anamtafutia mauti. Nikawaambia siku nyingine, kwa nini gari linaanguka na linaua watu, tena watu wadogo, wengine ni vijana? Kwa nini? Maana tayari shetani amewatafutia mauti. Kuna wakati kule kuzimu wanakaa mkutano, wanasema tunataka watu fulani, anapeleka mashtaka mbele za Mungu, anasema tunawataka kuwatoa sadaka kwa ajali, anapeleka. Unajua, nataka nikwambie leo hii, shetani hawezi kufanya jambo lolote kabla hajamuuliza Mungu.
Anataka kuwatoa wanadamu. Sasa kwa sababu Biblia inasema Mungu ni hakimu wa haki, anakubali tu watu wanatolewa. Kwa nini? Wamekaa mbali na Mungu, wamekaa mbali na haki. Kwa sababu Mungu hutulinda katika haki. Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inasema shetani anawatafutia mauti, na ndio maana wanaondoka, na ndio maana wanakufa. Kwa nini? Tayari amewapoteza,